Tukiachana hayo, naibu rais Rigathi Gachagua amesikitishwa na ongezeko la vilabu vya pombe na uuzaji pombe haramu katika eneo la kati mwa nchi. Gachagua aliwarai viongozi wa kaunti za eneo hilo kukadiria kupunguza idadi ya vilabu hivyo, akipendekeza kwamba kila kituo cha kibiashara kiwe na baa moja pekee. Hali kadhalika, naibu rais alihimiza serikali za kaunti kufutilia mbali leseni za vilabu vinavyouza pombe haramu. Maoni ya Gachagua yamewadia wakati ambapo watu 4,500 wametuma maombi ya leseni za vilabu vya pombe katika kaunti ya Murang'a pekee. Alisema uraibu wa pombe umeathiri maisha ya vijana wengi na ipo haja ya hatua za dharura kuchukuliwa kulinda kizazi hicho kutokana na madhara ya unywaji wa pombe kupindukia.
Nyinyi machifu mtusaidie, ni hii mambo ya pombe ambayo inaharibu hii watoto wetu. Na mimi nataka niseme nikiwa hapa Murang'a, we shall not accept a situation where our children are being killed by illicit brew when they are chiefs, assistant chiefs, county commissioners and the police. Nyinyi mlikuwa mmetoka kazi yenu ndio kumeharibika. Mlikuwa mmewacha kazi, mumeenda kwa siasa. Sasa mrudi kazi ya kupambana na pombe na bangi katika hapa Murang'a. Bar and restaurant tupeane moja kwa town. Hii ingine tufunge, wafungue saa 11 mpaka saa 5.
Tuona thina muno na niwe nitukoretwo.